Niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, naamini tumeona hali ni shwari. Kwa hiyo tumemaliza kupiga kura, washindi wametangazwa. Mkoa wetu tunajua tume ya uchaguzi imetangaza washindi katika ubunge, ambapo kwa Dar es Salaam Chama cha Mapinduzi kimeshinda majimbo yote 10 na vile vile Chama cha Mapinduzi kimeshinda kata zote 102. Kwa hiyo kwa lugha ambayo inatumika sasa kwamba Dar es Salaam kijani. Sasa tunasubiri utaratibu utakaotolewa na serikali kuhusu kuapishwa kwa rais ambaye rais mteule Dr. John Pombe Magufuli ametangazwa jana ameshinda. Nawaomba wakazi wa jiji Dar es Salaam tuendelee kuwa watulivu. Tumeshiriki vizuri katika uchaguzi kwa utulivu kabisa, na nawashukuru na kuwapongeza sana. Kama ambavyo ni kaida yenu, wakazi wa Dar es Salaam ni waungwana na wastaarabu. Basi tupate utaratibu. Nalotaka kuhakikishia ni kwamba serikali imejipanga vizuri, vyombo vya ulinzi na usalama viko vizuri. Fanyeni shughuli zenu kwa utaratibu, msiwe na wasiwasi wowote, hali ya usalama ni nzuri. Lakini yule yeyote ambaye ataonekana kuhatarisha usalama au kufanya matendo yatakayopelekea kuvunjika kwa amani, hatutamvumilia. Narudia, hatutamvumilia. Aache jiji letu liendelee kuwa na amani ili majukumu kama haya, shughuli kama hizi ziendelee, watu waendelee na maisha yao kama kawaida.